Tunaendelea na usimamizi shirikishi wa masuala ya chumvi, kwa maana kutembelea mashamba ya chumvi, lakini pia tukijaribu kuangalia kama wanafuata maelekezo ya kuweka madini joto katika chumvi. Tunashukuru kwamba hili ni shamba la tatu katika ziara yetu, na haya yote mnayoyaona huku ni mabirika kwa ajili ya uandalizi wa kuandaa mashamba ya chumvi. Angalau katika mwezi wa 8 tayari chumvi itakuwa tayari kuzalishwa na kuweza kuwekwa madini joto ili iweze kuuzwa ama kusafirishwa kupelekwa sehemu nyingine.
Endapo madini joto yatapungua mwilini, yanapelekea mimba kutoka, yanapelekea mtoto kuzaliwa mfu, yanapelekea mtoto kuwa na mtindio wa ubongo, yanapelekea mtu kuota tezi la shingo maarufu kama goita, lakini pia hata ufanisi wa mwili unakuwa unashuka. Lakini pia inapo madini joto yanapokuwa yamepungua mwilini, huweza kusababisha pia baadhi ya shughuli za mwili zisiweze kufanya kazi, kwa sababu kuna baadhi ya vichocheo mwilini ili vifanye kazi vinahitaji baadhi ya nini? Baadhi ya madini. Sasa tunasisitiza sana kwa watumiaji wa chumvi wajitahidi sana kuhakikisha wanatumia chumvi ambayo imeongezewa madini joto kwa sababu ya afya, kwa sababu mara nyingi inaonekana chumvi. Sasa mtu anaweza akajiuliza kwa nini chumvi na kwa nini sio sukari, sio vitu vingine. Tumekuwa tukikumbushana mara kwa mara kwamba chumvi ni kibebea madini joto ambacho kimethibitishwa na Shirika la Afya Duniani, kwa sababu kwanza chumvi inatumika na watu wote, chumvi ni rahisi kupatikana, chumvi kiwango chake kinachotumika ni kile kile kwa mtu. Ndio maana chakula kikizidi chumvi ulaji wake unakuwa sio mzuri.
Unaweza kuipima chumvi kujua kama ina madini joto au la?
Kuna vichupa fulani vya dawa vinakuja ambavyo tunavitia pale. Baada ukishatia pale, kama chumvi na madini joto inakuja na zambarau.
Inakuja rangi ya zambarau imebadilika.
Kama ilokauka utaijua tu, kwa sababu kama hii bado mbichi.
Hii mbichi nao sema utaifanyaje? Nataka kupima chumvi ile kauka, unaona? Unaishika mkononi. Alafu naiachia. So unaona imeng'ang'ania.
Imeshika
Iki kama imekauka ina maana yote inarudi. Sasa hii ukiangalia haiko vizuri.
Haijakauka vizuri.
Yaani haijakauka.
na hiyo ndio
Kwa hiyo ukiweka madini joto, yani hapa sijui, lakini ukiweka madini joto ndani hayakai.
hayakai, na kwa sababu hiyo wameosha tu.
Hiyo hapo tumeiosha nani, tuliiweka kwa ajili ya matumizi yetu. Sasa ya mwisho mwisho ile inakuwa na michanga mingi, ndio tukairudia tena kuiosha.
Sasa kwa sababu na wewe ni binadamu na tuzungumzia chakula, ni kitu cha kuzingatia. Lakini kingine ambacho kipo, yani hatujaipima, hatujajua, hatuwezi kufanya hitimisho, lakini tutaipima kwa sababu tunavipima hapo. Cha msingi hakikisha unatumia chumvi ambayo ni nyeupe. Chombo cha kutunzia tunaweza tukakiona ulipoitunza. Wala usiogope, wala usiogope. Sisi kwenye plastiki kubwa.
Tutatia kwenye plastiki. Eh.
Sasa ushauri, najua kwenye hiyo plastiki iko nyingi. Sasa hivi kuna jua, hebu utoe nje hapa uianike juani ili haya maji yatoke.
Kwa elimu niliyoipewa na wataalamu wa afya kuhusu madini joto, umuhimu wa madini joto katika mwili wa binadamu. Kwanza, madini joto ni kitu ambacho kilikuwa kinahitajika kiwemo katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo, kwa utafiti wa Shirika la Afya Duniani waliona kwamba madini joto yatumike kuwekwa kwenye chumvi kwa sababu ni kitu kinachotumika kwa wingi au kwa mara nyingi. Kwa hiyo, katika baadhi ya faida za madini joto, kwanza ni kumlinda mama kwa kupoteza mimba. Mimba zinasababishwa, mimba zinatoka kwa sababu ya mama kukosa madini joto. Jingine, kukosa madini joto kunasababisha maradhi ya tezi ya koo, tuseme wanaita goita, kwa kama nitakuwa na vizuri kwa nilivyoelimishwa. Kingine inasaidia madini joto kumsaidia mtoto ukuaji. Mtoto akikosa madini joto ina maana anadumaa. Na pia madini joto yanasaidia kwenye mwili